Nyeupe.
Simba mnaiona kwamba ya mteremko, sio?
Simba hii ya Bwana Beka.
Hii Simba mnaichukulia poa, sio?
Kwani kuna mtu anayechukulia poa?
Ndio hao sasa ambao wanaichukulia poa, tunawatumia salamu, ndio hao hao nyuma mwiko hao.
Wakina nani? Wakina nani? Natuma salamu na umehitimisha mashindano.
Nasema hivi, mashindano gani?
Hata yeye anahitimisha kesho.
Si hai?
Mashindano hayo achana nayo, sisi tunamtaka tarehe 1.
Hata yeye anahitimisha kesho.
Ah,
Hata yeye anahitimisha
Yaani
umesikia huko?
kesho.
wao walichokuwa wanatuchukulia poa, sasa wameona cha moto.
Hajaenda mjini.
Mimi nimefurahi sana, cha kwanza leo kupata matokeo, pointi tumelingana na nyuma
Kanunuliwa nguo, kapewa nauli.
Naye.
mwiko.
No?
Wao wana 5, sisi tuna 5.
Lakini bado ana mchezo mmoja mkononi.
Kesho wanapigwa.
Na nani?
Wewe unafikiri nani yani nani ambaye anaweza akamfunga nani?
Yes,
Yes, Kabili, eh. Kuna timu gani? Hiyo Utopolo?
Pacome, Pacome yupo.
Hawana Pacome. Sasa hivi kuna Anset Aura.
Eh?
Ambaye alikuwa anamweka benchi Pacome.
Kaja Tanzania hapa.
Nyie mlikuwepo?
Sasa usilinganishe sasa hivi Pacome na Anset Aura, wakome kulinganisha.
Eh?
Yaani wakome kulinganisha. Hii ndio Simba tulikuwa naitaka.
Ah?
Nashukuru sana kwamba usajili uliofanyika dirisha ndogo imelipa.
Eh.
Sasa tunawataka hao.
Eh?
Hao ndio si walikuwa wanatuona sisi, wao walikuwa wanaona sisi mteremko, wao wanaona walikuwa wanatudharau.
Tarehe 1 si mbali.
Sasa tunawataka tarehe 1.
Yanga wale wale
Simba
Hao hao Utopolo nyuma mwiko tunawataka tarehe 1.
wanaofunga mara 5.
Leo wamewatumia zawadi ya Valentine wakwambia mai wetu tulia kama ulivyo.
Basi aje, sisi tunamsubiri. Sasa tuone nani mai wa mwenzake. Sisi tunamsubiri sasa aje.
Tumia zawadi ya Pasaka yeye.
Wewe unajiamini kwa sababu gani?
Sasa tuna timu nzuri, kikosi.
Boxing Day
Mimi ndio maana narudia kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa dirisha dogo kimelipa.
Mnaanzaga hivi hivi lakini mwisho wa siku
Hiyo safari hamna kupoa. Safari hamna kupoa. Huyu ndo mimi namtaka.
Tarehe 1 hiyo.
Huyu ndo tunamtaka sisi sasa hivi.
Sasa hapa mimi nairudishaje? Nikirudi huko nakuja kunikuta mna
Tudili naye 100%. Kwa performance hiyo nimeridhika
Mwende kwa namna unavyoongea hivyo inaonyesha dhahiri kabisa wakina Kibu Denis walikuwa wanachelewesha hii Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
kabisa. Huo ndio ukweli.
Ah?
Huo ndio ukweli.
Kibu Denis?
Walikuwa wanatuchelewesha, lakini kikosi kimeboreshwa na wachezaji waliouzwa kutokana na kile kipato tuliopata tumewaleta hao
Kwa hiyo nataka utuhakikishie kwamba msimu huu kombe mnao na ligi.
Huyu anaingia na simu yake huyu.
kabisa kabisa. Yaani hatuwezi kukosa kombe mwaka huu. Tunalibeba ligi kuu na FA.
Eh?
Hifadhini maneno yangu.
Eh.
Tunalibeba NBC na CRDB.
Hapo Young Africans wako wapi hapo? Nabidi tuulize kidogo.
Wako wapi? Ndio watakiona kwamba tunawapoteza vipi hapo.
Hapo Young Africans.
Lakini kumbuka ndio bingwa.
Tarehe 1 ndio watapotea.
Eh?
Lakini kumbuka ndio bingwa mtetezi.
Sasa mtetezi kwani kulikuwa mtetezi? Sisi pia tulikuwa mabingwa miaka 4. Sisi hatujachukua ubingwa miaka 4.
Sasa unamtamani vipi mtu aliyekuchapa mara 6?
Sasa mara 6 sasa si figisu hizo.
ndio anakuja kuchapua yeye sasa.
Eh?
Anakuja kuchapua yeye.
Hayo tuyaache sasa.
Mwindi kwamba hamkuwahi kufungwa kihalali.
Hayo tuyaache. Nani? Ndio maana yake. Hayo tusiongee, tumeshaongea sana.
Kihalali kwa mechi moja tu Yanga kihalali
Hayo tusiongee.
Mwindi, usajili
Tumeshaongea
mechi moja.
unaofikia umefanyika na viongozi, ni wazi sasa kwamba amefanikiwa kwenye engo hiyo.
sana. Na
Wachezaji wote katika klabu wanasajiliwa na uongozi, kwa hiyo ni wazi kwamba uongozi kwa namna hiyo umefanikiwa katika engo hiyo.
ndio si mwekezaji ndio amesajili.
Eh?
Imelipa. Mwekezaji ndio kasajili, narudia.
Sio huyo wanachama.
Alafu waandishi nawaambieni kitu kimoja.
Alitoa amri wauze wachezaji
Eh.
Hebu waandishi nisikilizeni.
wasajiliwe.
Sawa.
Sisi tunataka transformation iishe.
Eh?
Transformation ikamilike.
Kwa hiyo unamjibu nini tajiri?
Ndio tufanye madudu mengine hapo. Yani sisi tutakuwa tishio Afrika.
Tajiri ajibiwe, anajibiwa Mangungu.
Sisi tunatoa salamu na tunamwomba mwekezaji wetu amwangukie hata rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aongee naye kwamba kama kuna watu wanakwamisha aonane na rais na hiyo transformation ikamilike.
Tajiri anajibiwa.
Mnajua transformation ikikamilika, yani Simba itakuwa ya balaa ya moto. Hapo watakuja hata Ronaldo kuichezea Simba. Transformation ikamilike. Sisi ile letu ni moja tu, na huo ujumbe nawatumia viongozi wangu kwamba kamilisheni transformation.
Ronaldo.
Hiyo miaka 9 basi imetosha. Tunataka transformation ikamilike.
Mwindi, transformation ilikwamisha na
Mnawaambia nini sasa watu ambao wanaenda against na nyie?
Sisi wenyewe kwa upande wa wanachama, niwe mkweli, sisi upande wa wanachama ndio tunakwamisha transformation.
Eh. Eh.
Ambayo hapo lawama mnamtungia kiongozi wenu
Ni mwenyekiti wetu ndio anakwamisha hiyo transformation ya kukwamishwa na wana sisi wenyewe. Lakini leo mwekezaji anataka hata leo transformation ikamilike, aweke hela yake, afu uone balaa linalotokea hapo. Angalia wachezaji wanakuja hapo, atapotea Utopolo na yoyote yule katika Afrika.
Unayatupa maneno
Ndio huo ndio nakwambia ukweli.
Nini kinakupa kiburi namna hiyo?
Unajua waandishi, nasema hivi kwa sababu gani? Nikwambieni kwamba transformation ikikamilika, mwekezaji atawekeza hela, anaweza hata akapata mkopo. Transformation ni kitu muhimu sana kukamilika. Ndio maana wakati unajua sisi hatukatai kusajili wanachama wapya, hatupingi hilo kitu, lakini huwezi ukasajili wanachama wapya kabla transformation haijakamilika. Tunadanganyana wana Simba, hatutaki kudanganywa sasa hivi, it's too much, hatutaki. Kamilisheni transformation, anzeni usajili wa wanachama wapya, lakini msitudanganye kukaa kwamba eti mnataka kusajili wanachama wapya wakati transformation haijakamilika.
Wakati mnaelekea kwenye mabadiliko huko na nyinyi sajilini. Klabu inaingiza hela huku mnaelekea kwenye mabadiliko.
Sawa, mabadiliko ndio hayo tunataka yakamilike, mwandishi, ndio hayo tunayotaka sisi, kwamba huo mchakato uishe. Leo miaka 9 tumesubiri, tumechoka.
Okay.
Sawa, Muhindi,
Kwa sababu najua transformation ikikamilika, hao walikuwa wanapiga, hawatapiga tena. Huo ndio ukweli.
Wewe Muhindi unataka kusema Simba hii ya sasa hivi ni Simba ambayo ikitaka kucheza unatoka na ndizi nyumbani unaenda uwanjani kujibweda tu. Huna wasiwasi, huna pressure.
Kabisa kabisa, hamna wasiwasi, hatuna pressure, tuna timu tunayo. Kweli mimi narudia, usajili wa dirisha dogo limelipa, lakini kilio chetu wana Simba, kilio chetu ni nini? Transformation ikamilike. Hebu ongeeni kwa sauti, hebu ongeeni, transformation ikamilike, transformation ikamilike. Hebu ongeeni jamani, mchakato ukamilike,
Mchakato ukamilike.
Ujumbe umefika.
Basi.
Analysis ya kila mechi.